Hey, Mungu uko upande wangu.
Ehe.
Yaani hapo unavyoniona mguuni kwa nakuja kwako. Afadhali nilipokutana nawe hapa.
Kwangu mimi?
Ndugu yangu nina shida.
Una shida gani?
Hayo nimeacha. Mambo yamenifika hapa. Nikaona hapa wapi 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 wapi. Hapo unavyoniona ndugu yangu nishamaliza mikopo yote huko.
Ehe.
Sasa niko nakuja kwako, lengo na madhumuni unipeleke kwenye huko kwenye mambo yenu huko.
Mambo gani tena?
Ako sijui mambo yenu ya nini sijui nini. Vikoba bwana.
Kumbe vikoba.
Ndugu yangu, nataka nijiunge. Hebu nipe process kwanza.
Kujiunga mbona simple sana.
Eh?
Kwanza uko tayari kuingia kweli kwenye vikoba?
Ndugu yangu niko tayari kwa ile jambo niliyokuwa nalo lilivyonifika hapa, niko tayari. Yaani mimi lengo niingie. Nikishaingia hapo, sijui ndo mnaita yenyewe. Kwanza mnipe elimu kwanza, afu ndo nitakwambia mimi dhumuni langu.
Sawa, ni issue simple tu na ni issue ndogo sana kutaka kujiunga na kikundi. Kwanza tuna utaratibu wetu katika kikundi. Lazima uingie pale na kiingilio, lakini pia kuna process nyingine ambazo kwa kawaida lazima kila Jumamosi labda sisi tunakutana pale, na kwenye kila Jumamosi kila mtu akifika pale ananunua zake hisa, maisha yanaendelea. Yaani ni simple tu, wala haina haja ya kutumia nguvu sana.
Kwa hiyo iko kiingilio kama shilingi ngapi?
Kiingilio shilingi 10,000 tu.
10,000 tu?
Eh.
Na hiyo Jumamosi nikija naleta kama shilingi ngapi?
Sasa hapo ni wewe. Kwa mfano ukishakuwa na kiingilio chako shilingi 10,000, alafu tunakuwa tunanunua hisa, kunanunua jamii, alafu kuna mfuko wa biashara, na in case kama utachelewa maana lazima tutakulipisha faini. Mimi nitatoa taarifa kuna mtu anakuja. Kuna huo mfuko wa faini. Umeshanisoma sijui. Kwa hiyo ukija pale kwa wastani kwanza hisa moja inakuwa ni 2,000. Jamii 1,000. Biashara 1,000. Umeona eh? Ukiwa na hii hapo hiyo basi wewe una uwezo wa kujiunga na kikundi, kwa maana ukija na kiingilio chako wastani wa hapo kama shilingi 4,000 nzima hiyo.
Imeisha Yaani kwa ndugu wangu nikijiunga hapo, nikishatoa hizo hisa sijui Mohamed nani wote hivyo nikimaliza hivyo.
Ehe. Ehe. Yeah. Eh.
Nikitaka mkopo napewa.
Sasa pale kuna utaratibu, mkopo baada ya wiki 12 tunakuwa tunakupa, kwa sababu hapo unapoanza kuingia mwanzoni tunakuwa kama tunaanza kukupima, je, kweli wewe unakihitaji kikundi? Sio umeingia leo kesho tunakupa mkopo, haiwezekani.
Hizo wiki 12 yani kama sasa na miezi mingapi?
Miezi mitatu kamili tunakupa mkopo.
Miezi mitatu. Miezi mitatu. Huu mwezi
Usi wa tano.
Nafikisha babu miezi. Sasa mimi nikishafikisha hiyo ndugu yangu, nataka unifanyie mpango nipate mkopo wa maana. Maana nina shughuli. Nina shughuli imenikaa hapa. Kuna watu nataka nikawaonyeshe kama sisi ndo watoto wa mjini. Nataka siku hiyo yani natunza Kinigeria. Unajua Kinigeria? Hey, sipati picha. Vijana nataka nibadilishe marais. Sijui umenielewa? Yaani nikiingia pale kwanza naingia na kijora. Kijora pambe kinaitwa. Nikishatoka na kijora pale, nataka nimkalishe huyo mwali chini, naenda kubadilisha nguo. Nataka nivae dela la 40 au 50, namtunza mwali. Nikitoka hapa nataka nimtunze mama mwali. Upo? Yaani kuna watu nataka niwafanyie hivi. Kwa hiyo ndugu yangu nataka mkopo wa maana. Lengo langu mimi hapo nikishafikisha sijui hizo wiki 12 sijui nini, nataka nipate mkopo. Yaani nataka unipambanie nipate hela ya maana. Na shughuli huko mjini huko. Watu tunataka tukaonyeshe jeuri ya pesa. Nataka kwanza pale nataka nibadilishe nguo kama 4 hivi yani. Pale kwenye kutunza pale. Alafu nataka nitunze Kinigeria yani, wewe acha tu. Hilo tu ndo lengo langu ndugu yangu.
Ndugu yangu, labda nikwambie kitu kimoja. Kiukweli utakuwa umeingia sehemu ambayo sio sahihi. Maana ya vikoba, mtu awekeze pesa yake, mwisho wa siku baada ya wiki 12 achukue ile pesa yake, aidha akaanzishe biashara, aidha akaendeleze biashara, au afanye kitu chochote ambacho kinaweza kikamfanya kikamletea maendeleo katika maisha yake. Sasa nakushangaa wewe unayesema unataka uingie kwenye kikundi lengo ukatunze. Sasa hayo marejesho utakuwa unayaleta vipi? Hali ya kuwa hela yenyewe yote utaenda kuitumia kwenye shughuli. Marejesho utakuwa unayatolea wapi?
Mimi naona wewe unanipotezea muda. Yaani nilijua nimefika kwa mtu sahihi, kumbe unanipotezea muda. Nendaga kwa mna mikoba wala ninainaje.